Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel, karibuni sana. Tumerudi mitaani na siku ya leo nilikuwa namtafuta rafiki yangu, shekhe wangu, na bahati nzuri nimempata ala akhi Yusuf Wambogo, tukiwa huku kwenye mitaa mitaa ya Nairobi, na ananiuliza umepotelea wapi, lakini najua kwenye nilikuwa. Alhamdulillah, kwanza leo namletea salamu nyingi kutoka kwa Waislamu ndugu zetu wa Oman. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh, pokea salamu nyingi sana kutoka kwa watazamaji wa Tauhid ama Yusuf Wambogo Dawa na watu wa Straight Path Dawa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona ako na mitambo ndio.
Kwa watazamaji na wafuatiliaji wa Yusuf Dawa na Straight Path Dawa, sisi tuko tu tunaendelea na shughuli za dawa kama ilivyo.
Naam.
Leo tuko mtaani, japokuwa umenipata nikiwa katika dharura, niko katika msafara mrefu sana, nakimbia nyumbani, niko na mgonjwa nyumbani, mke wangu amelazwa hospitalini, na mbio hiyo nakimbilia kidogo.
Ndio. Pole. Pole pole pole. Shafaha Allah. Mwenyezi Mungu ampe shifa.
Inshallah Mungu amjalie shifa.
Allahumma amin.
Na nashukuru kwa salamu za wote walioko huko Oman na kwa ndugu yetu Ramadhani Kuria Straight Path hapa ameniletea salamu kutoka kwa wengi, na insha Allah tunawatakia baraka na mzidi kutufuatilia, na soon hata mimi nitafika huko hivi karibuni, nakuja ziara huko na mimi kuweza kujua hali za Waislamu na kuwaelezea pia hali zetu huku inshallah.
Ndio. Inshallah, inshallah. Sema inshallah. Sema inshallah, inshallah.
Insha Allah.
Inshallah.
Sijui umeonaje huko habari za huko Oman, maana wewe ndio umekuwa
Mzee ujambo? Njoo, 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 njoo kidogo, njoo. Njoo nikusalimie. Njoo nikusalimie. Sio vibaya.
naona tuko tumepata mgeni.
Sio sisi ni Waislamu. Mimi naitwa Ramadhan, na unaitwa nani?
Anderson Ndonya.
Anderson. Sawa. Sasa Anderson, una swali unaweza taka kumuuliza Muislamu? Maana sisi hapa tuko kwenye harakati nyingine kidogo, lakini tunapenda kuulizwa maswali sana sisi Waislamu.
Ama ungependa kuwa Muislamu?
Swali kama
Ama kutaka kuwa Muislamu.
kiaji sasa.
Wewe dini gani?
Mimi ni wa Catholic,
Wewe ni Catholic, yani Mkristo.
Mkristo.
Unajua nini kuhusu Uislamu au Waislamu?
Sasa kwanza Waislamu siku ya chachi yao ni gani?
Siku ya chachi ya
Vile Wakristo ni leo Sunday.
oh, leo Sunday, nyinyi Wakristo, lakini sio Wakristo wote. Wakristo wa dhehebu la SDA wao anaenda Jumamosi, wewe Jumapili. Waislamu siku zote.
Oh, siku zote Monday to Sunday.
Ukisoma Mathayo 18:1 Yesu anasema inafaa kumwabudu Mungu siku zote.
Siku zote bila kukata tamaa.
Ukweli
Hakuna cha Sunday wala Saturday, hizo zimepitwa na wakati. Sunday na Saturday zimepitwa na wakati. Kuabudu Mungu ni kila siku.
ni kila siku.
Kila siku.
Wasemaje ndugu yangu? Leo tuungane, tuwe tunaabudu pamoja.
Qualification kama za uwe Muislamu ni kama
Qualification, uwe na akili timamu kama mzee wangu vile huko, kwamba ukiambiwa sema ashhadu unajua nini maana yake. Sababu kuwa Muislamu ni kumshuhudia Mwenyezi Mungu aliyekuumba ni huyu mmoja peke yake na hana mshirika.
mmoja.
Alafu amini na mitume yake, wa mwisho akiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna Yesu, kuna Yahya ambaye ni Yohana Mbatizaji, kuna Zakaria na wengine wengi mpaka Musa huko na Adam.
Alafu kuwa Muislamu baada ya qualification alizokupatia kitabu cha Warumi 8:10 inasema kwamba ni kuamini kwa moyo na kukiri kwa mdomo ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, na unakiri mitume wote ni mitume wa Mungu, unakuwa Muislamu. Wasemaje? Simple sana. Kama saa hii unaamini Mungu mmoja, unaamini Yesu mtume, wewe ni Muislamu, ungependa jina gani tukuite Osama saa hii? Mambo tumemaliza. Simple sana.
Mzee
Kwa sasa tuache kidogo. Mtu akimbiangi mara moja namna hiyo.
Sikukimbia. Hata Yesu alipotembea, alipokutana na kina Yohana, Mathayo, katika Mathayo 9:9 alimwambia Mathayo, nifuate. Mathayo alifanya nini?
Akamfuata.
Haikuwa ati kama ni Yesu hakuna cha kukimbia, ni kumfuata tu. Wasemaje?
Makanisa ha?
Hebu subiri kidogo.
Wasiata
Subiri kidogo niende nirudi hapa. Sasa nafika hapa kwa duka nikuje.
Unafika kwa duka?
Sawa.
Ah, inshallah. Nenda uje.
Narudi hapa si
Ah, naam.
Usahau huu ndio ubora wetu. Ndio naona wakati mwingine ikifika tunaanza sasa mahojiano. Hiyo ndio kazi yetu sisi.
Huwa haina kucheleweshwa wala kupangiliwa sana.
Da'wa ndio ubora wetu na ndio shughuli ambayo Allah ametuumba kwa ajili yake. Kwa hivyo sijui Ustadhi Ramadhani unasemaje?
Mimi kwanza nashukuru sana watu Oman, nimefurahi sana kwa kwenda kule Omani, na watu wengi wananiuliza Ramadhani, umejifunza nini Oman? Umeonaje Oman? Kwa hivyo bila kupoteza muda, clip itakayofuata sasa hivi baada ya hapa nitakuwa naelezea tu Oman nimejifunza nini na kukoje inshallah.
Inshallah. Kwa hivyo usikose kumfuatilia, na pia wengi wamekuwa hawatupati katika mihadhara. Tumekuwa na project ambayo tunaendeleza pale Nyeri, na tunaomba mzidi kuiangalia na kuichangia ile project, alafu mihadhara itaanza kuupload kwa YouTube Dawa Yusuf Dawa kutoka leo. Kuna mihadhara mingi tu hatuja upload kutoka Busia, Mumias, tuko na mihadhara iko pending. Kwa hivyo mwauzidi kufuatilia mtazipata, na pia kwa Straight Path nadhani kuna kazi zitafanyika nyingi pia mtaweza kufuatilia kule. Kwa hivyo mimi sina mengi ila ni kuwaombea baraka wote wapenzi wa dawa. Mwenyezi Mungu awapende kama vile mnavyopenda kazi yake, na Mwenyezi Mungu awape kivuli siku ya Kiyama, na Mwenyezi Mungu awaondolee hasad, awaondolee balaa wote wapenzi wa dawa. Kwa hivyo mimi sina mengi ila nashukuru na kuwaaga wote wafuatiliaji. Saa hii tunafuatiliwa katika Straight Path.
Naam.
Nawaambia assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, huyo ni Al-Akh Yusuf Wambogo, pale YouTube utampata na alhamdulillah anajitahidi inshallah. Kwa hivyo na mimi sina mengi mpenzi mtazamaji, dawa inaanza rasmi na sio kwanza, inaendelea rasmi.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel katika mtandao wa YouTube na vile vile wafuatiliaji wapendwa wa Ramadhan Kure bin Kaguo. Karibuni sana katika utazamaji ulio bora kabisa. Hapa yani natoa maelezo tu kwa ufupi kulingana na maswali ambayo nakuwa naulizwa na watu: umeenda Oman, umejifunza nini, umeona nini, au vipi dawa huko? Kwa hivyo alhamdulillah, nilifika katika mji wa Muscat nchini Oman chini ya gharama za mwaliko wa ndugu yangu Muislam. Allah subhanahu wa ta'ala amlipe malipo mema na mwekee katika mizani ya hasanat, ayakute siku ya Kiyama insha Allah. Basi katika nchi ya Oman nimejifunza mambo mengi, walillahi alhamd. Na mwanzo kwanza nilitembea katika eneo hili la Ikulu na nikaweza kupiga piga picha angalau na mimi niweze kupata raha duniani. Watu wa Oman ni watu wa ajabu sana sana sana, na mambo ni mawili ukikutana nao. Sheikh wangu Sheikh Rashid Ashukeri alinifundisha kaniambia, watu wa Oman mambo ni mawili, ima utawapenda au utawapenda.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار.
Inasemekana Omani, imani, amani. Hii ni nchi yenye amani na imani. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awazidishie watu wa Oman imani na amani na awalipe malipo mema insha Allah. Basi katika pitapita zangu nimejifunza mengi hapa na pale kwa kukutana na watu mbalimbali, na nikawa natamani sana niweze kufanya dawa mtaani kwa sababu nilikuwa naona baadhi ya wasiokuwa wenzetu, yani wasiokuwa Waislamu, lakini sema shughuli za hapa na pale pia zikawa zimenibana, na alhamdulillah pia niliwahi kuzungumza na baadhi yao, japokuwa sio kama kawaida tulivyozoea katika sehemu tofauti katika nchi zingine. Hata hivyo nilikuwa nikizungumza na Waislamu wenzangu, wengi wananiambia wanatazama, wanafuatilia Straight Path Dawah Channel. Nikiwa na rafiki yangu kama huyu tunapiga piga picha naye hapa, Sheikh Nuh, akiniambia anafuatilia sana kwanza mzee Wanyonyi, yule mzee aliyejidai kuwa ni Mungu, alikuwa anafuatilia sana habari hizo. Huwezi kuzungumzia Uislamu wa East Africa bila kuwataja watu wa Oman na juhudi zao kubwa sana walizozifanya hadi dini ikafika kwetu Afrika Mashariki. Mwenyezi Mungu atawalipa wote waliotia juhudi hizo. Mwenyezi Mungu awaingize katika pepo pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kutembea katika sehemu ya Ikulu na kupiga piga picha kupata raha duniani, basi moja kwa moja nikatembea katika maeneo ya Matra Soko, na hapa unaweza kujionea bahari, ndege wanaokimbia kimbia hapa na pale, na jahazi la kisultani kama unavyoliona hapo. Alhamdulillah, soko la Matra ni soko lenye historia kubwa, soko kongwe ambalo mnauzwa vitu vingi humo ndani kama vile kofia, kanzu, ubani, udi, vitu vingi tu vya kitamaduni na vya kisasa. Alhamdulillah, ni sehemu nzuri tu. Ukifika huku basi Maskati, usisahau kufika sehemu hii, utajionea vitu vingi tu na watu wake ni wazuri.
ابتسم يا صديقي، ابتسم.
Sasa hivi tuko Matrah, au jina lingine wanasema huku ndio Muscat, na hapa linapatikana soko kuu ambalo linajulikana Omani, soko la Matrah
Au soko Dhalam,
au soko Dhalam au soko Matrah. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo hasasa watalii, kuna vivutio vya watalii sana, lazima wafike hapa maeneo haya, na kama unavyoona
na pamoja na wenyeji pia, hasa wakati wa sikukuu inakuwa wanafika hapa, sio tu watalii, hata wenyeji kila siku wanafika hapa, special katika weekend na siku za Idi. Kabla ya Idi wanakuja wenyeji hapa kwa ajili ya kununua vitu kama vile nguo na baadhi ya vitu vingine, mapambo, pamoja na vitu vingi katika soko hili la Matrah. Hili soko ni la zamani sana, na kama tulivyozungumza mwanzo ya kuwa kama ni soko Dhalam.
Kiingilio cha soko hili la Matra ni katika jengo ambalo lina mfano wa kuba ambalo liko mkabala na taa za trafiki. Na soko hili kama ulivyokwisha kusikia katika maelezo lilikuwa linajulikana kama soko Dhalam, yani soko la giza, na jina hili lilitokana na giza ambalo lilikuwa linapatikana humo ndani kwa sababu ya maduka na vichochoro vilivyojaa.
ambavyo vilikuwa haviruhusu hata miale ya jua kupenya wakati wa mchana, na wanunuzi walikuwa wakihitajika kubeba taa kwa ajili ya kumulika, kwa sababu waweze kuona walikokuwa wakienda. Soko hili lilikuwa chanzo cha usambazaji kwa Waomani, ambapo wangeweza kununua mahitaji yao katika mwaka wa 1960 kwa mahitaji rahisi ya maisha. Mbali na bidhaa za ndani kama vile matunda, mboga mboga, nguo, tende, na pia kulikuwa na bidhaa zilizoagizwa kutoka nje ya nchi. Mambo ni mengi tu, ukiangalia utaona kuna kofia, kuna udi, kuna vitu vingi tu vya kitamaduni. Kuna kama vile khanjar na sufuria za kahawa, vitu vya kibedui na nguo, kofia, vilemba na kadhalika. Kofia kama hiyo kapero ya Omani na vitu vingi tu, mashallah, alhamdulillah. Yani kimukhtasari, hili ni soko kongwe kabisa katika ulimwengu wa Kiarabu, na alhamdulillah saizi kiasi limeongeza uzuri wake kulingana na vile tunavyosimuliwa, kwa sababu kwa sasa hivi limepambwa na mbao za kisasa na umeme umesambazwa humo ndani, sio kama zamani watu walikuwa wanatumia mataa ya kawaida, labda ya kutumia mafuta au vitu mfano wa hivyo. Soko hili unaweza ukafanya bargaining, yani unaweza ukajitetea kibei na mkaelewana japo kwa kiasi kidogo sana.
ابتسم يا صديقي، ابتسم، فما أحلى تبسمنا، وما أحلاه ما أحلى، وما أسمى هناك تبسما منا. متى نلقاه؟ هناك الزهر والمطر، هناك الشمس والقمر، هناك الليل والأنسام والسحر، هناك النهر والأشجار والثمر. وكم في بسمة.
Mojawapo wa miundo mikubwa zaidi yenye kuvutia nchini Oman ni msikiti wa Sultan Qaboos ulioko Muscat. Huu ndio msikiti mkuu wa nchi unaochukuliwa kuwa mmoja ya msikiti muhimu na kubwa zaidi ulimwenguni. Msikiti huu huwavutia wageni wengi kutoka mataifa mbalimbali ulimwenguni, mimi nikiwa mmoja wao, mashallah. Msikiti wa Grand Mosque Muscat una jina la mjenzi wake, yani Sultan Qaboos, Mwenyezi Mungu amrahamu, na ulifunguliwa rasmi mnamo mwaka 2001 baada ya miaka 6 ya ujenzi. Jumba lote inasemekana lilijengwa kwa kutumia takriban tani 300,000 za mchanga na una mita za mraba 40,000. Mashallah, msikiti huu una eneo kubwa kwa ajili ya swala kwa upande wa wanaume na sehemu kiasi kwa ajili ya upande wa wanawake. Jengo hili lina minara mitano inayoashiria nguzo tano za Uislamu, na muhimu zaidi mna kituo cha habari cha Kiislamu na maktaba. Lengo la mradi wa ujenzi huo lilikuwa ni kujenga msikiti mkubwa zaidi wa Ijumaa nchini Oman ili kuunda kituo cha kukuza fasihi na utamaduni wa Kiislamu na kueneza Uislamu.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Bismillah rahman rahim. Hapa tupo katika Masjid Qabus Al-Akbar uliokuwepo Oman, Ghubra. Msikiti huu ulianza kujengwa mwaka wa 1995 na ulimalizika mwaka wa 2001 na ndipo ulipofunguliwa 2001, na ndipo ulipofunguliwa msikiti huu. Markazi hii ya Islamic Information Center ilifunguliwa wakati huo huo, na hadafu ya markazi yetu hii ya Islamic Information Center ni kupokea wageni wanaokuja katika msikiti huu wa Sultan Qaboos na kuwaarifu habari ya msikiti na vile vile habari ya Uislamu, na ikiwa nayo masuala yoyote waliokuwa nayo kuhusu Uislamu. Msikiti huu tunaweka vile vile vitabu kwa lugha nyingi sana. Kwa mfano Qurani na tarjuma yake tunayo kiasi lugha 18 mpaka lugha 20. Vitabu vyote tuliokuwa navyo ni lugha mbalimbali, na naweza kusema tunazo lugha zaidi ya 20. Lugha za Europe, za Kiasia, lugha za Kiafrika zote tunazo, kwa sababu wageni wote wanakuja hapa wanazungumza lugha namna hizo, na wanapokuja vile vile tunakuwa tuna sio tunawapa maalumati kuhusu Uislamu tu, lakini tunawapa fursa vile vile wao kuuliza ikiwa nayo masuala yoyote kuhusu Uislamu. Na alhamdulillah sisi hapa kwa mwaka tunapokea watu ambao wanazidi 40,000 wanakuja katika senta yetu hii kuwapa habari juu ya Uislamu, na alhamdulillah wengi katika wao wamepata faida kubwa, na wengi waliingia katika Uislamu aidha hapa Omani au walipofika nchi zao. Hii ni kwa ufupi ndo tarehe ya markazi hii na vile vile tunayoyafanya hapa. Kaa kubwa ya msikiti inaweza kuchukua 6,000 mpaka 7,000 watu ndani, lakini watu wakisali nje mpaka 20,000 wanaweza kuingia watu. Lakini ukitizama msikiti huu unasaliwa sala tano kila siku. Kila sala unaweza kusema watu wanaweza kufika 150 mpaka 200, lakini siku ya Ijumaa wanaweza kufika watu 6,000 ndani wanaoswali msikiti huu. Kwa hivyo msikiti huu unatumika kila siku na sala zote tano zinasaliwa hapa, na watu wengi waliokuwa karibu hapa huja kuswali na wapita njia vile vile. Ukumbuke kwamba watu wengi wana misikiti katika sehemu area zao na misikiti yao.
Area
Kwa hivyo watu wengi wanaoswali hapa ni watu waliokuwa karibu na hapa na wapita njia ndio wanaoswali hapa.
wapita njia.
Lakini Ijumaa ni tofauti. Ijumaa kwa sababu wanakuja watu wengi kutoka sehemu mbalimbali, na kama walivyosema wanaweza kufika hata 6,000 watu ndani msikitini. Kwa hivyo hiyo ni idara.
inasemekana kuwa zulia hili ni kipande kimoja. Vipi waliweza ku
Msikiti huu ulijengwa na zulia ambalo limetoka Iran, na zulia hili lilikuja vipande 4 au 6 kutoka Iran.
Iran
Vilivyofika hapa viliunganishwa ikawa ni kipande kimoja tu.
kipande kimoja
Kwa hivyo sasa hivi ukitizama zulia hili halina popote unapoona ambazo limeungwa, ya, unaona kwamba ni zulia moja tu.
limeungwa, na walitengeneza hapa hapa kuziunga
Ile kuunga zile, lakini ile zulia lenyewe zile sehemu zake zimetengenezwa kutoka Iran, kutoka Iran kwa hakika.
kutoka Irani
Hapa wameziunga tu pamoja.
pamoja
Na ukitizama jambo jingine, ukitizama kama ile chandalia ambayo ni moja katika chandalia kubwa duniani, inatoka
leta Jerumani, Italia wa Jerumani,
lala zile glass zenyewe ni Swarovski glass, lakini lile chandalia lenyewe limetengenezwa Germany, na uzito wake unafika tani 7 ile, na bulb zake zilikuwa ndani ni 1200.
Jerumani, yani saba, mashallah,
Mashaallah.
Bulb hizi hubadilishwa nafikiri kila mwaka mara moja, na kuna pahala wanakaa inawanyanyua ambao wanaweza kuenda juu katika ile chandelier na kubadilisha hizi bulb kila.
Na kuna sehemu ya wanawake vile vile, si ndio?
Msikiti vile vile unayo sehemu ya wanawake ambayo ni ndogo zaidi. Sehemu ya wanawake inaweza kuchukua watu 700 ndani.
Mashaallah.
Na suala kubwa wanalopata na wazungu wanapokuja hapa, kwa nini sehemu ya wanawake ndogo ya wanaume kubwa? Hili suala unaulizwa kila siku lakini jawabu yake ni kwamba Wanaume ni lazima kuswali msikitini, wanawake sio lazima, na wanawake wengi hupendelea kuswali nyumbani. Kwa hivyo sio sana kuja msikitini. Lakini kitu kimoja mtu unabidi uwaeleze vile vile kwamba kuwa wanawake wanaswali msikiti mbali na wanaume sio inavyotakiwa au inavyolazima katika Uislamu. Wanawake wanaweza kuswali katika msikiti ule ule, lakini wawe mbali mbali. Kama tunavyoona misikiti mingine ukienda Malaysia, Indonesia, Waislamu wanawake na wanaume wanaswali msikiti mmoja.
Unakuta hall ile moja, lakini wanawake wanakuwa upande
Zama za Rasul tunaambiwa wanawake walikuwa wakisali nyuma na wanawake na wanaume wakisali mbele, lakini hapa design yake ni hivi, na inabidi waeleze.
ndio mbele, ikafanywa hall ya mbali.
Lakini swala hili ndio utaulizwa kila siku utaulizwa swala hili.
We are, alhamdulillah, handling a lot of tourists. They come and ask different questions, some of them difficult, but we try our best to handle it because some of the challenges, yani. But also you have to challenge yourself first to handle tourists, people coming from different parts, from different cultures. Then you have to observe yourself, what is the words you are going to say, how you will answer the questions, because sometimes, they get you with difficult questions. Then also sometimes it is criticism. Some of them, they criticize you, criticize the Quran, they criticize the Prophet, etc. To me, that way, it's a challenge in a way how you control your feelings, right? It's a challenge. And also, the way you will answer very pleasantly, very nicely, because you know those guys are not really in knowledge of those things. So that you give them time. So you explain to them properly what is Muhammad sallallahu alaihi wasallam, who is he, his behaviors, what he have done, right, to this world. So this is it, really it calms them down and change their mind. Also, they might criticize Islam. Islam is this, Islam that. So you don't really kind of you go angry and you start aggressive answering them badly. No, the vice versa. You come down. It's like the boxers. Boxers sometimes they, if they're getting a box, right, instead of putting his face directly like this and he get the punch, go back and sit down and listen to the question properly and hear it and analyze it and start answering, very slowly, very nicely, etc. Sometimes you get somebody already erupted, angry, right, about different subject, different topics. You just calm him down, yeah, and some of them, they are not even willing to listen to any part of Islam, or anything about Islam. How you handle such person, it is a challenge, how good you are to bring him down first of different things. You speak about the mosque, you speak about different things, etc. And then you gradually start putting things about Islam, etc., etc. Very, very nice invitation. Like today, I have received one person here. He's not even, he's from one of the European country. He's not willing. He's married to an Indonesian, by the way. But he's not willing to listen. See what I mean? So then, alhamdulillah, I handled him nicely so he can listen to the subject about Islam itself. And then we shared Quran with them. We shared books with them, which is good, yani, to change him from not wanting and refusing to somebody who is really willing to receive and understand.
الله أكبر، لا إله إلا الله. إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم،
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Alhamdulillah, na sisi pia tumechangia kukaribisha wageni wanapokuja katika msikiti huu. Kitu cha mwanzo, mgeni anataka umkirimu, na ikramu ni moja katika yani khisali za dini Uislamu. Na Omani taban, kabla ya Uislamu ilikuwa watu wema, kabla ya kupata risala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Waomani walikuwa watu wema, wanapenda wageni, wanakaribisha wageni. Kwa hiyo kupata dini hii imeongeza, imechangia mafahamu kuboresha kuwa maanake dini imechangia na ule uwema wa kualika wageni. Kwa hiyo alhamdulillah, tunapopokea wageni kwanza tunawaalika kunywa kahawa na kuwapa tende, wakati mwingine yani ndugu zetu wanaleta mpaka halwa, chai na vitu kofi. Kwa hiyo vitu kama hivi inakuwa rahisi sana kumapproach yule mgeni wako, unafahamu, inakuwa anatazama lile lengo la kumwalika. Kwa hiyo anakuwa mwepesi kukaa, na unajua kishatembea muda mrefu, pengine ana kiu au ana njaa. Kwa hiyo kitu kama hichi kinamfanyia wepesi kuelekea kuja kusikiliza au kukaa hapa. Kwa hiyo tunapowapa kahawa na tende, unakuwa rahisi kufungua ule mlango wa kuweza kuzungumza naye. Kwa hiyo anakuwa tayari kukusikiliza, unamuuliza ametoka wapi, pia unamuuliza lini amefika na ametembelea wapi. Halafu tunaingia sasa katika maudhui, ikiwa anataka kusikiliza mambo ya dini, kujua Uislamu, ndo tunawaeleza kuhusu dini ya Islam. Ni dini ya usalama na dini ya mapenzi na dini yani ni dini moja kama walivyotumwa mitume waliotangulia. Kwa hiyo tunawafahamisha kuwa maanake hii ni risala kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia mitume wote waliokuja, na lengo ni lile lile moja. Kwa hiyo hii yani uwepesi wa kutaka yeye pia kujua zaidi, kwa hiyo tunamwachia yeye anauliza maswali. Na mashekhe alhamdulillah, na ndugu zetu dada zetu hapa pia wamechangia katika sehemu kubwa sana yani kwa mwaliko huu na kuwahudumia hao wanayekuja.
Bismillah rahman rahim, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya mursalin wa ala alihi wasallam. Uislamu umeingia katika nchi za Sharq Afrika au East Africa kabla, kwa hakika kabla hata haijafika Madina. Hiyo ndio katika kitu muhimu ambacho hatukujua kwa Uislamu umefika Sharq Afrika through Ethiopia, kwa sababu watu wa kwanza waliofika waliohajir kutoka Makka walipokuwa wakipata adhia katika Makka, walihamia wakaja zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawapeleka Ethiopia, Habasha siku zile. Kwa hivyo kutoka Habasha kuna watu waliobaki wakenda Sharq Afrika, na msikiti huko mpaka leo huko msikiti ambao una qiblatain. Kwa hivyo umefika actually, dini ya Kiislamu imefika Sharq Afrika kabla hata haijafika Madina. Hiyo ndio jambo moja muhimu. Ama kutoka Omani, ni muhimu kusema kwa kuwa Waomani walikuwa wanakwenda wakirudi kutoka Omani kwendea nini Afrika zamani milele. Yani historia inaangaza kwa kuwa hata kabla ya kusilimu watu kutoka karne 11, naam.
Toka karne 11 kwa
Na mimi najua kama kijana ambaye nimezaliwa Mombasa, msikiti ulioko huko Mombasa leo, msikiti Mandhri huko Mombasa, unakwenda nyuma kwa miaka 600. Kwa hivyo Waomani wako nini Mombasa kama example miaka 600 iliyopita. Hiyo ni example ya moja tu ya msikiti ulioko pale ulioko Mombasa. Kwa hivyo na imesambazika kutoka pale ikaenda zake ikafikia Unguja na Kilwa na kila pahali. Alafu kutoka pale ikaendea mpaka bara ndani. Tarikh kubwa kuhusu Uislamu na Sharq Afrika. Yani tumefika sisi Waislamu wamefika Sharq Afrika kabla ya kufika Ukristo kwa miaka. Kwa hivyo centuries, naam, ulikuwepo kule.
centuries.
Maportugizi walikuja fairly recently, yani karibuni, katika nadhani 1300 or 1400 1500, sina hakika tarehe exactly, lakini wamefika karibu sana kabla ya Uislamu kufika Afrika. Na muhimu cha kusema vile vile ni kwa kuwa hii lugha ya Kiswahili ni mchanganyiko wa kilugha cha local cha Kibantu na Kiarabu. Yani inasemekana yani asilimia labda 60, watu wengine wanasema 60, wengine 80, lakini akal shay asilimia 60 ni Kiarabu, na maneno mengi yamo ya Kiarabu, yani kitabu, kalamu, habari, yani, daima, bahari,
60%. Habari,
sukari, habari, maneno mengi ya samaki na ya Kiarabu yamo katika Kiswahili.
samaki.
Kwa hivyo hichi Kiswahili wenyewe ni mchanganyiko pia umetokea Omani vile vile, maana ni hao Omani ambao walikwenda kule wakasababisha kwa ile lugha, kwa kuishi na watu, ile lugha ikaumbika kama Kiswahili. Kwa hivyo hiyo yote ndio nayo Sheikh Ramadhan.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى
Msikiti huu kwa ufupi ni zawadi kutoka kwa aliyekuwa kiongozi wa Oman, Sultan Qaboos. Mwenyezi Mungu amlaze pema peponi. Alhamdulillah, niliweza kuacha baadhi ya vitabu vyangu katika sehemu hii ya Information Center na watu wengi wamefurahi kwa kupata nakala za kitabu hiki cha Uislamu katika mwangaza wa Qur'ani na Biblia. Tumesikia mengi kuhusiana na ujenzi wa msikiti huu, uzuri wake, na tumejionea mengi alhamdulillah. Na hapa nimejifunza mambo mengi sana sana katika kazi ya ulinganiaji ama kukutana na watu mbalimbali wa imani mbalimbali. Tofauti niliyoiona katika sehemu hii ya Islamic Information Center ni kwamba hapa kulikuwa hakutumiki kitabu cha Biblia kama dalili au hoja, lakini tumejifunza mengi, wamejifunza kwangu nami nikajifunza kwao. Tumuombe Mwenyezi Mungu aifanye hii kazi ya dawa kuwa ni sababu ya watu kuingia katika dini yake makundi makundi.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zetu, tunawakaribisheni sana Omani. Njoni mtutembelee. Omani ni shwari, ni safi, mambo ni mazuri na ni mazito na ni supa kabisa. Karibuni sana, mnakaribishwa.
Katika safari yangu namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nilikuwa na bahati ya kukutana na baadhi ya wanazuoni ambao walikuwa wakinieleza jinsi gani Uislamu ulivyofika Afrika Mashariki kutoka sehemu za Oman na Yemen. Tumejifunza mengi katika historia walioko katika shule za msingi na upili, tukiambiwa kwamba Waarabu wa Omani walikuwa wakifanya biashara mbalimbali katika sehemu za pwani na hivyo kusababisha watu wengi kujifunza Kiswahili au Kiswahili kujengeka kutokana na ule uingiliano wa Waarabu na makabila ya Kibantu katika sehemu zetu za Afrika. Basi hapa jawabu nilipata hivi.
Wanatajwa Omani sana kwa sababu baadaye, na haya mambo yalitokea katika karne ya 18 au 17 walipokuja Wareno wakaingilia pwani ya Hindi yote, wakaitawala, wakavuruga, wakaleta, wakataka lazima watu wote wawe Makristo, na hii ndio ilikuwa ni madhumuni yao hasa. Na baadaye Waomani ndio walioanza kuwapiga Wareno, wakawaondoa mpaka wakawafikisha ambayo hivi sasa ndio inaitwa Mozambique, Msumbiji. Pale Wareno wakasarenda, wakasema basi tutachukua ahadi, sisi hatutorejea tena huko nyuma. Kwa hivyo ile Waomani wamekuja sana huku, imetapakaa zaidi kwa sababu yaliyotokea zama za Wareno zaidi. Lakini kabla ya hapo walikuwa wanakuja kwa biashara wao na watu wa Yaman vile vile, na ilikuwa ni takriban ni kama nchi moja yote zile, walikuwa wanafanya biashara wakija nini, na athari ziko. Na kuna mmoja katika watu wa zamani alioandika kabla ya Uislamu, huyu anaitwa Hippalus. Aliandika yeye, alisafiri katika biashara akaja mpaka Afrika Mashariki, akaandika kwa urefu, na hiyo daftari lake liko katika University ya Toronto na limetafsiriwa kwa Kiingereza, na akasema kuwa hawa watu wanatoka kusini ya Arabuni, hakusema Omani au Yaman, kusini ya Arabuni wanakuja kufanya biashara, wao ndo wamekuja huku, wameoa watu, wameoana, wana watoto wao na wanafahamiana lugha. Kwa hivyo hii masala ya lugha yameanza sio kwa Omani, lakini yameanza zamani sana. Na huyu Hippalus katika alipokuja yeye ilikuwa katika mwaka 60 wa AD, wakati baada ya kuzaliwa Nabii Isa alayhi salam, 60. Kwa hivyo Uislamu ulikuwa bado haukuzaliwa alipoandika yeye wakati huo. Kwa hivyo tukitizama tutaona kuwa biashara ilikuwa iko zamani sana kabla ya hapo, na vile vile lugha ilikuwa ishazaliwa wakati huo, lugha ya Kiswahili kwa mujibu wa huyu alivyoandika. Na sasa tuje kwenye habari ya kwa Waomani waliokuja. Waomani wakuja kwa hakika, mwanzo ilikuwa kuwaondoa Wareno. Hii masala ya utumwa yamezushwa na zaidi wameazusha wazungu, kwa sababu wao ndio walikuwa wakifanya utumwa zaidi kuliko nini. Tizama, hakuna Arabuni, hakuna mashamba makubwa ya kuweza kuleta mamilioni wa Afrika, watumwa wa Kiafrika kuja watakuja kufanya kitu gani? Na huku kote kuna michanga tu. Kwa hivyo haielekei, haingili akilini. Lakini leo nenda wewe Amerika ukatizame mamilioni ya Waafrika waliochukuliwa wakapelekwa kule. Kwa hivyo huku Afrika Mashariki wameichukulia kuwa ni kama kutaka kuvunja Uislamu kwa namna ya kuingilia kuleta Ukristo, na wameleta wengi katika wao kuingia Afrika ndani kutokea Zanzibar, wameanzia kutokea Unguja, na wamepeleka watu wao ili kuanza kusema, ndo wakaleta haya masala ya utumwa yote kutia sumu katika nini za wananchi wa kule, kuleta sumu kwa hawa ndio waliokuja kuleta utumwa, na ilhali wao ndio waliofanya utumwa zaidi, na athari ziko na evidence ziko. Kwa hivyo wao miaka yote waliotawala, kwa sababu historia yetu wameiandika wao, kwa hivyo hatukuwa na sisi ya kuweza kuiandika, lakini hivi sasa tushaanza kuwaeleza watu ukweli wa yaliyotokea. Sijui kama nimeweza kukujibu swala lako, lakini ukitizama Waislamu wao walijaribu sana kuwakaribisha na kuwakaribisha kwa sababu ni watu wa dini, hawakujua kama watakuja wataanza kufanya walioyafanya.
Swali ni kuhusiana na Waislamu wa leo. Tuna Uislamu tunaopeleka kwa kufanya dawa, tunasafiri, unaweka maspika, unaweka mihadhara na kadhalika, ili kuwavutia watu katika dini.
Naam. Naam.
Hawa Waarabu walipokuja Afrika walitumia mbinu gani kufanya dawa ama kuwafikishia watu dini?
Mbinu kubwa waliokuwa nayo ilikuwa ni tabia zao, tabia za Kiislamu. Tukumbuke kwa Waarabu walikuwa wamekuja kabla ya Waislamu vile vile, lakini baada ya Waislamu, baada ya kuja Uislamu, tabia zao zikabadilika, wakawa wanakuja kule, wakawa wana tabia zao na muamala wao na watu wa biashara na kibinadamu, yote ilikuwa kwa mujibu wa mafunzo ya Kiislamu. Watu wakaipenda sana kuwaona vile walivyokuwa waaminifu, hawaghishi, maana hawafanyi mirungura, mambo kama hayo, wala mizani hawapunguzi kuwanyima watu au kuwa nini. Kwa hivyo zile tabia zilikuwa ndo dawa yao kubwa ilikuwa, kuliko hakukuwa na mambo mengine ya kunini. Na tukumbuke kuwa sio kwa manake waliokuja kutoka Oman tu, lakini vile vile na Yaman, manake hawa ndio walikuwa watu wa biashara waliokuwa wakija Afrika Mashariki na kote, mpaka wakaenda mpaka tunajua wamekwenda mpaka Indonesia na mpaka China. Kwa hivyo zile tabia ndo zilowavutia watu kuingia katika Uislamu.
Basi kufikia hapo ikawa nimeshaelewa vizuri na ikawa ni wakati wa kupata chai baada ya kwenda safari ya Musana nikiwa na ndugu yangu Musallam, Sheikh Musallam ambaye ni rafiki yangu wa siku nyingi, na alhamdulillah nimekuwa naye katika sehemu nyingi. Pia aliwahi kunipeleka katika sehemu inaitwa Fanja. Mwenyezi Mungu amzidishie katika wema pamoja na Waislamu wote walionitembeza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji, karibu sana katika utazamaji ulio bora.
Wa alaikum salam.
Mimi ni ndugu yako Ramadhan Kure bin Kaguo, na hapa nataka tupate nasaha kutoka kwa Sheikh wetu Sheikh Rashid Shukeri.
Barakallahu fikum Sheikh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi hali yako?
Mashallah, alhamdulillah.
Naam.
Naomba unipe nasaha kwa ama mimi pamoja na yeyote anayetamani kazi hii ya dawa ya kulingania Uislamu. Naam.
Naam, naam. Unajua nasaha wa kuitoa ni wewe, lakini mimi nakumbusha shekhe wangu. Barakallahu fikum. Siku moja alikuja mtu kumuuliza swali hili hili Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia vipi? Ya Ibn Abbas, hakika yangu mimi nataka kuwa mlinganiaji mwenye kuamrisha mema na kukataza maovu, nianze wapi au nifanye nini?
Naam.
Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma akamwambia hivi, kama hautoogopa ya kwamba aya tatu katika kitabu cha Mwenyezi Mungu hazitokufedhehesha basi endelea, au kama utakuwa unaogopa basi anza kuiwaidhi na kuidhibiti nafsi yako kwanza. Aya ya kwanza, atamuruna nnasa bilbirri watansauna anfusakum, mnaamrisha watu yaliyo mema na mnasahau nafsi zenu. Aya ya pili, lima taquluna ma la tafaluna kabura maqtan inda Allahi an taqulu ma la tafalun, kwa nini mnasema yale msiyoyatenda? Yanachukiza mno kwa Mwenyezi Mungu muwe mnasema yale msiyoyatenda. Ama aya ya tatu akasema, anasema jalla jalaluhu, Wama uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu, sitaki kwenda kinyume na yale ninayokuamrisha. Akawa amempa mawaidha makubwa, ikiwa aya tatu hizi hazitokufedhehesha, ina maana ukawa unazitekeleza kama ni vitendo vyenye kuonekana katika maisha yako, basi songa mbele. Ama kama utakuwa unakwenda kinyume na aya tatu hizi, kwanza anza kuidhibiti nafsi yako, kuilea mpaka idhibitika, alafu ndio anza kwa nini kuamrisha katika mema na kukataza maovu. Hii ndio nasaha yangu inshallah.
Jazakallahu khair.
Amin, jazakallah khair.
Bila shaka dini ni nasaha, na nashukuru sana kwa nasaha yako.
Naam.
Mwenyezi Mungu atusaidie na atuwezeshe kuifuata hii nasaha na kutekeleza hayo yaliyoandikwa katika kitabu chake.
Naam. Amin, jazakallah khair.
Atufanyie wepesi katika kazi hiyo ya kuwalingania watu.
Amin. Amin, amin. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Barakallahu. Hadi peponi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiasi ya wiki mbili zilizopita tulipata furaha kubwa hapa Omani ya kujiwa na ndugu yetu mpenzi Ramadhani Kuria Kaguo. Kwa hivyo tulikuwa furahani sana muda wa wiki mbili, lakini leo tunaanza kusikitika sana kwamba leo anaondoka na atatutashia majonzi makubwa sana, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutakwenda kuonana ama hapa tena au tutakwenda huko inshallah. Na tunamwombea safari ya kheri na salama, na awakute watu wote wako katika saha na salama na wazima, alhamdulillah. Nasaha, tuendelee na kazi yetu hii njema. Ewa, tuendelee na nasaha zetu hizi za kuwasilimisha hawa watu waliokosea waje katika dini ya haki.
Said Slim huyu.
Shukuru sana Sheikh Ramadhani, tulikuwa tunakufuatizia chaneli zako tulivyokuwa interior vijijini kwetu Ibra. Nikaona wale vijana wawili wamekusumbua sana namna ya kusoma kitabu kile cha Biblia, lakini mashallah huku give up, ulikuwa nao still, ulikuwa nao nyuma. Mungu akuaze inshallah, akuzidishie kila la kheri, uingize watu wengi Uislamu na Mungu atakubariki.
La la. Amin. Amin. Ami Juma naam.
Assalamu alaikum Sheikh Ramadhani, tumefurahi sana kukuona hapo katika kati yetu sisi wa Omani. Tunakuwa tabari na wewe vile vile katika ulingoni wa Omani. Tashrif, tashrif sana kwa Omani.
Jazakallah khair. Jazakallah khair. Huyu hapa Ami Hilal pia.
Assalamu alaikum Sheikh Ramadhan. Nimefurahi sana kukuona na endelea hivyo hivyo kwa hii dawa. Mwenyezi Mungu atakufungulia milango ya kheri inshallah.
Amin. Amin. Amin.
Dawa yako nimeipenda sana.
Na huyu hapa ami ametaka kuzungumza nawe, Ami Ali Slim huyu.
Nampa shukrani tu, asante sana bana kwa kuja Oman, tumefurahi. Karibu sana, karibu tena.
Inshallah. Ami yangu Nasr huyu.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum Sheikh Ramadhan, كيف حالك? Inshallah umefika salama nyumbani. Tumefurahi sana na ziara uliyofanya pa Oman. Jazakallahu alfa alfa khair. Shukran.
Amin, amin, amin. Na hawa wote waliobaki hawa ni ami zako, ami zangu hawa, kaka zangu wote wanakupenda kwa ajili ya Allah Sheikh Ramadhani, barakallahu fikum. Na huyu kakaangu Suleiman.
Assalamu alaikum Sheikh Ramadhan, tumefurahi sana kukuona hapa Omani na tumefurahi kwamba unaendelea na hiyo kazi kubwa ya kufanya dawa inshallah.
Dawa.
Sasa Sheikh, hebu yaonje hapo ya maji kweli bahari hayo.
Maji unajua nini, kuwa nimezoea kula vitu vitamu vitamu hapa Omani. Nilitaka nihakikisha maji kweli yana chumvi au sukari. Kama yale ya Mombasa kabisa.
Kabisa eh? Mashaallah, mashaallah. Aha. Sasa ungependa kutembea juu ya maji hapo eh?
Au kama ingewezekana.
Ukafika Irani.
Lakini pia nashukuru sana. Hii ni siku ya mwisho hapa Oman, siku ya leo ikiwa ni tarehe 3 leo.
Naam. Naam.
Inshallah safari imeiva ya kurudi Kenya. Kwanza ni shukrani sana kwa watu wa Oman kwa kunikaribisha na mwaliko niliopata kutoka kwa ndugu yetu Sheikh Musallam Rashid Al-Mandhri, na amenipokea kama mwanawe, kama ndugu yake Muislamu, sio kama rafiki, ni ndugu zaidi ya rafiki.
Alhamdulillah.
Tuna marafiki wengi, lakini hata maji ya kunywa hawajanikaribisha, lakini huyu ni ndugu yangu kama mwanawe. Nashukuru sana na Mwenyezi Mungu amuhifadhi yeye na familia yake na Waislamu wote wa Omani.
Amin.
Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri.